Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mtazamaji wa MCL Digital, leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ametoa taarifa kuhusu tukio linalotarajiwa kutokea siku ya Ijumaa tarehe 12, ambapo zaidi ya askari 71 watapata tuzo kwa kuonyesha utendaji bora wa kazi kwenye kulinda usalama wa raia na mali zake katika mkoa wa Dar es Salaam.
Juu ya maandalizi ya mwisho ya kukamilika kuhusiana na sherehe iliyo mbele yetu. Sherehe ambayo tunaikusudia kuifanya kama nilivyotoa taarifa jana kwa wasanii ambao walitokea ofisini kwangu ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam inakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi mara moja kwa mwaka anapashwa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya PGO hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya PGO hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Gwaride hilo litashereheshwa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini katika hilo tumewaalika wadau mbalimbali, na ndio maana ninapongeza kuungana na wasanii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli mmekuwa pamoja nasi. Kufanikiwa kwetu ni pamoja na kufanya kazi pamoja na nyie. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuburudisha watu, lakini katika burudani hiyo mnaelimisha. Lakini pia wanahabari niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na jeshi lenu la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yale tunayoendelea kuyafanya, matokeo chanya ya namna jeshi la polisi linavyoendeleza operation zake kuifanya kanda iwe salama, mnapeleka taarifa hizo kwa umma na umma unapata haki ya kupata habari kupitia kwenu. Lakini pamoja na wanahabari, tunaendelea kutambua mchango wa kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo kimsingi mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamati zao za ulinzi na usalama. Wamekuwa wanafanya vizuri sana kutupa sapoti ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango wa viongozi wote kuanzia wale wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, Wajumbe wa serikali zile za mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla ambao chini ya kamati hizo wameendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tunazipokea na kuzifanyia kazi kwa wakati, na matokeo ni haya ambayo tunashuhudia Dar es Salaam kuendelea kuwa shwari. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango unaoendelea kuletwa kupitia tasnia ya makampuni ya ulinzi binafsi. Makampuni hayo kwa ujumla yanaendelea kuratibiwa chini ya uongozi wa Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye yeye ni mkuu wa jeshi na kwa dhamana alionayo yeye ndio mlezi wa makampuni haya. Yameendelea kufanya vizuri kwa sababu ya uchache wetu. Niliwahi toa takwimu kwamba kwa Dar es Salaam na nchi nzima ratio au wastani wa askari mmoja anatakiwa kuhudumia Watanzania wangapi? Sisi ni 1125. Ukilinganisha na viwango vya kimataifa ambavyo askari mmoja anatakiwa kuhudumiwa Watanzania au raia 400, mwisho ikibasti kabisa 600, lakini sisi tumekwenda 1125. Kwa hiyo kufanya kazi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo napongeza makampuni haya ambayo yameendelea kujaza pengo la uchache wa ikama ya jeshi la polisi katika kutimiza madhumuni hayo. Wale tunaokusudia ni wale askari wa vyeo vya chini. Afisa yoyote hakusudiwi kuzawadiwa kwa kuwa alishazawadiwa kwa kupewa mamlaka, kwa kupewa cheo na Afande Inspector General, na kwa sababu hiyo yeye anayoyatimiza anastahili kuyafanya. Tunaendelea kuwatambua wale wa chini ili kuendelea kuamsha morali, kuwaongezea hamasa katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo askari hao jumla watakuwa 71. Askari watakaozawadiwa wa vyeo vya chini watakuwa 71. Zawadi mtaziona kesho. Najua zawadi ukishaianika inakosa maana. Kwa hiyo zawadi ni surprise. Nataka tu itokee pale pap, alafu mtu anachukua anatambaa nayo. Lakini kama tulivyosema jana, pia tunaendelea kuwatambua wajane. Yaani sikukuu ya siku hiyo tumewatambua wajane wa askari ambao walipoteza maisha wakiwa kwenye mapambano ndani ya kanda. Kwa hiyo kuna zawadi imetengwa kwa ajili ya kuwaenzi wenzetu ambao walikufa kishujaa wakiendelea kuwapambania Watanzania ndani ya kanda. Kwa hiyo akina mama wale ambao wamebaki wajane tumeona tuwaguse mkono ili wajisikie faraja kwamba pamoja na kwamba wenzi wao walitangulia mbele ya haki, lakini jeshi la polisi kanda linaendelea kuthamini mchango waliokuwa wanautoa. Kwa hiyo na wao wataguswa. Jumla yao wako 11. Lakini pia kuna wenzetu ambao walijeruhiwa katika matukio ya kihalifu wakiwa wanapambana kuwatetea Watanzania, walipata majeraha wakashambuliwa na silaha za moto, na hao ni wanne watakaotunukiwa hizo zawadi. Lakini pia kama ninavyosema, tunaendelea kufanya kazi na community. Wapo raia wawili ambao nao tumewachukua kama wawakilishi wa wale wengi ambao tunaendelea kufanya nao kazi, watakuwa ni kiwakilishi cha kupokea tuzo, zawadi, ili waendelee kufarijika kwamba kushirikiana na jeshi la polisi ni jambo ambalo kumbe linatunzwa, linahifadhiwa na mwisho linaleta thamani kwa kutambulika. Watatokea mbele ya mgeni rasmi pale, watapata zawadi. Lakini nitanong'ona baadaye wakati fulani kuwaweka mbele ya umma inaweza isisome. Wengine wanaendelea kusema ala, kumbe yule ndiye anasababisha iwe 1 2 3. Tunaweza tukawatambua wakapewa zawadi, lakini kwenye kamera ikabaki tu ni siri, watafikiwa lakini hawataanikwa kwa ajili pengine ya usalama. Msiri tunatakiwa tuendelee kumlinda kwa gharama zote. Kwa hiyo hiyo nakusudia Kuifanya kimya kimya, lakini wapo wawili. Waandishi, mkitaka kujua kimya kimya mtajua baada ya zoezi hilo. Lakini tatizo hilo mkisikia mnapenda kuiweka wazi. Yaani mwandishi akisikia anataka aandike, inakuwa tabu kidogo. Hawa na hii ndio idadi ambayo imelengwa katika kulifanikisha hili.